بسم الله الرحمن الرحيم. Leo shitakanza insha Allah Bāb al-Aḍāḥī. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يضحي بكبشين أملحين أقرنين ويسمي ويكبر ويضع رجله على صفاحيهما، وفي لفظ ذبحهما بيده، متفق عليه. وفي لفظ ثمينين، ولأبي عوانة في صحيحه ثمينين بالمثلثة بدل السين، وفي لفظ لمسلم ويقول بسم الله والله أكبر.
نعم.
Okay. وله من حديث عائشة رضي الله عنها أمر بكبش أقرن يطع في سواد ويبرك في سواد وينظر في سواد ليضحي به، فقال اشحذي المدية، ثم أخذها فأضجعه ثم ذبحه وقال بسم الله اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان له سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلنا. رواه أحمد وابن ماجه وصححه الحاكم، لكن رجح الأئمة غيره وقفه. وعن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال: شهدت الأضحى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما قضى صلاته بالناس نظر إلى غنم قد ذبحت، فقال: من ذبح قبل الصلاة فليذبح شاة مكانها، ومن لم يكن ذبح فليذبح على اسم الله، متفق عليه. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أربع لا تجوز في الضحايا: العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والأرجاع البين ضلعها، والكثير التي لا تنقي. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن حبان. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تذبحوا إلا مسنة، إلا أن يعسر عليكم فتذبحوا جذعة من الضأن. رواه مسلم. وعن علي رضي الله عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستشرف العين والأذن، ولا نضحي بعوراء ولا مقابلة ولا مدابرة ولا خرماء ولا ثرماء. أخرجه أحمد والأربعة وصححه الترمذي وابن حبان والحاكم. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدنه، وأن أقسم لحومها وجلودها وجلالها على المساكين، ولا أعطي في جزارتها منها شيئا، متفق عليه. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم عام الحديبية البدنة عن سبعة والبقرة عن سبعة. رواه مسلم.
الله فيك، جزاك الله خير. Bāb al-Aḍāḥī yoshtakanza inshallah biidhnillah. Malize kitabu al-Hajj, yoshtakanza ma yataallaqu bil udhiya. Al-udhiya yani maana al-udhiya yani ma yudhbahu min bahimat bisababi al-Eid taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala. Iyo udhiya yani ni hola iyo utindoa, yani kasababu ya iyo munti ya Idi, taqarruban ila Allah, naye muntu unamwabudu Mujitu subhanahu wa ta'ala. Al-udhiya min sha'air al-Islam mashru'a, ni katika shaira ya Islamu ifaramila. Isa Mujitu hadiyo subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, emsalile yani sala Idi mojo, wanhar yani tinda, iyo maanaye iyo udhiya iyo tinda ambila. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala de liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am.
fakulu minha. Iyo yonte nakuonyezani tena kakuwa iyo udhiya ni mashruu. Iyo hikma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwaye wafaramile watanawe ibada, yani isa kana wantu au wanakuhijo wafanyiza ibada ya hija, na Mujitu subhanahu wa ta'ala hikmaye na ije wafaramile wantu au wanakuhija nao wafaramile jisa au wantu wanakuhijo jawabu zao ufanywa nao ufanya. Isa mathalan Mujitu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha shara'a liqaumihi ibada, yani isa alhujjaji mathalan wafaramila kwao nakhtinda hadi, na kadhalika wantu wanakuhija nao kwao nakhtinda udhiya au adhahi wafaramila. Kadhalika aidan omuntu nakuhijo huwaye rebela muntu nakhtinda mashungiye ambo manyalaye ayi chintu katika malungoye urebo waktindoa. Na kadhalika omuntu naye nakfanya udhiya chiwaingile 10 Dhulhijja naye hatari hamoli mashungiye wala manyalaye jeno hatindi, yani kisai kuwaye nakufanana na muntu o nakuhijo. Na kadhalika omuntu nakuhijo yani faramila kwaye kusimama Arafa, yani kwaye kulomba dua, yani afdalu du'a du'a yawm Arafa, jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiro khairu ma qultu ana nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Au tena wantu Arafa wafaramila kwao wanakusoma dua muntu ya dua hiyo, na wantu nao wantu kusimama Arafa wafaramila kwao wanakufunga, na muntu naye ufunga ni mustajabu da'wa, jisa wantu Arafa da'wa yao ni yani yustajabu, yani na kadhalika aidan muntu naye nafungun lahu da'watun mustajab, na dua Mujitu subhanahu wa ta'ala humjibu. Kadhalika aidan wantu au wanakuhijo wafaramila kwao kulatila jamaratul aqaba bitakbir, matao na kulatilo yo jamaratul aqaba muntu ya idi kwao fanya takbiri. Na kadhalika naye omuntu taye tana kuhija faramila kwaye nakhsala sala idi naye nakfanya takbiri. Hizo zote yani nakuonyezana kwa omuntu yani hufanana nikana omuntu nakuhijo naye tana kuhija Mujitu subhanahu wa ta'ala fadliye na karamie fanyize jisio, yani maadamu kuwaye takuharimoa naye ajri jisa uje muntu nakuhijo naye takpata ajri naye tana kuhija. إذا حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي كقوم صلى الله عليه وسلم كان يضحي، كان يدل على الاستمرار دائما، يعني دائما Mtume صلى الله عليه وسلم walikushfanya udhiya, yudhahi yani yoshtinda udhiya Mtume صلى الله عليه وسلم waliko fanya namna hiyo. Kaulmake dhukurila hapa ade kana yudhahi bikabshaini amlahaini, embuzi mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko shtindo, yani iyo mbuzi hizo mbili yani aqranaini, yani nazo yani mapembe, wayusamma yusammi wa yukabbir, waliko chada bismillahir rahmanir rahim na chibiga takbiri Mtume sallallahu alaihi wasallam mataye chitindo. Isa tena maana iyo kabshi ni dhikr, ni dhakar, ni katika mbuzi iyo wabli ya dhan alkabir, yani nkulu iyo. Amlah yani amlahain yani maana albayad, inayo yani alama nelpe, yani iyo ni nyurusi, lakini inayo alama amlahain maana inayo alama nelpe, yani aktharu iyo ni sawadi, lakini inayo alama nelpe iyo nakonzo tena hadithi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashtinda lamna hiyo ukabbir wayadau hadi chiweka rijlahu, yani milu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chiweko matai nakhtindo iyo mbuzi ala yani safahifima safahihima, yani chiweka ili ya shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chiweko na konza jisio matai shtindo mbuzi chiweka yani milu ila shingo hiyo ya mbuzi chiweko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi lafdhin hadi dhabahuma biyadihi, etinzile Mtume sallallahu alaihi wasallam kamkonowe ndiye nafsi etinzilo yani Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa fi lafdhin saminaini, yani iyo mbuzi ubomoi inayo maturi ni minene, yani samin, yani maana ni mbuzi inayonama, yani ni ubomoi ni mnene. Wa li Abi Awana hadi fi sahihihi thaminaini, yani ni minene, yani bilmuthla badalun an sin, yani ndio tu iyo thaminaini, yani wala saminaini mbilize ni maana moi tu, ntaina maana nyingine. Tena nakhwenzani hapa as-safah yani unuq, iyo shingo iyo, yani yaye chiweko Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani na thamin kathratu lahm, iyo namai ni nyingi. Isa hadithi hizi mufaida, awalan mashru'iyat al-udhiya, iyo udhiya ni mashruu, ni karkaba shaira min sha'airi ya Islamu, sulamu tumadam kuwai nakhfanya nakhtinda. Nakhwenzani nanko hapa bayanu karami wa judi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jisai karimu, yani ni de sane Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko shtinda mbuzi mbili shtindo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakhwenzani nanko hapa anna albahimata kullu ma kana akmalu khalqan wa afdal, yani iyo muntu chwaye nakhtinda iyo bahima iyo kuli ma chintu chwayo ni mnene nanko na maturi, yani ni sura iyo ndio afdal. Kasana hada Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko shtinda mbuzi lamna iyo. Nakhwenzani hapa mashru'iyati tasmiyati wat takbir inda dhabh, matawe nakhtindo wawe nakuhada Allahu akbar, nakuhada bismillah. Bismillah ni wajibu, chiwawe izo kuhada bismillah haijowi, iyo ni bakhti, ni bakhti. Ama takbiri ni sunna, takbiri ni sunna. Hata muntu chiwa izo kuhada takbiri hade bismillah hutosha. Kasana hada mujitu hade wala taakulu mimma lam yudhkar isma Allahi alayh, yani chintu takuhada bismillahi rahmani rahim matawe nakhtindoa sijeni. Hata omuntu chiwairiwele, hata chiwairiwele haijowi, ni bakhti, haijowi yani. Isa tena nakhwenzani hadithi lamna iyo. Yani nakhwenzani nanko hapa mashru'iyati wad'i rijl ala unuqi bahima, matawe nakhtindo iyo mbuzi o bahima iyo yawe nakhtindo miruyo kuweka ila shingoye, ila shingoye. Nakhwenzani nanko hapa hadithi ii la yusannu an yamsaka birijlaihi bahima, suo sunna kuwawe kushika miluye wakwantu isa ushika milu ya iyo bahima suo sunna. Nakhwenzani nanko hapa anna almashru'u lilinsan yubashiru yani dhahiyatahu binafsihi, yani iyo asli alafdal muntu kuwaye iyo khtinda udhiya kanafsiye, jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikushtindo ndiye kanafsiye. Chiwawe ukadiri khtinda kanafsiye hisi jisa utindoa tamfanya muntu wakili nawe takwako hapo kushuhuda kuona iyo jisa nakhtindoa. Chiwawe ukadiri kufanya jisio tamfanya muntu mingine wakili khutindila khuletela na mai. Na kumbenza kwa yanbaghi inda tadhiya yakhtaru ma kana saminan, yani matawe nakhtindo iyo mbuzi iyo kudorsata chintu mnene inaonama ndiyo afdhali, isa Mtume sallallahu alaihi wasallam shifanyo na kuonyezo katika hadithi hii. Wa fi lafdhi li Muslim, lafdhi ya Muslim, nakhwenzani nanko kwa yaqulu bismillahi wallahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam chihada bismillahi nanko chihada Allahu akbar, yani mataye shtindo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walahu aidan min hadithi Aisha, hadithi Aisha radhiyallahu anha, hadi amara, yani amara bikabshaini, yani amara bikabshin aqran yata'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawad. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam faramile hadi bikabshin, yani iyo mbuzi oyo kabshin aqran, yani nao mapembe, yani yata'u fi sawad, yani miluye ni ina alama nyulusi, yani yata'u fi sawad, yani mimbaye ni nyulusi, wa yabruku fi sawad, na magonjoye ni nyulusi, wa yanzuru fi sawad, na matoye karibu nao ni nyulusi. Izo zonte yani lamna iyo liyudhahi bihi, jisaye kufanya udhiya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala yani ashhidi almudya, ashhid yani icho chisu iyo fanya izan, yani jisa sura fanya jisao kuwa shikali, fanya iyo icho chisu icho, yani ambe ashhidi almudya, fanya tayari chisu iyo jisao kuwa kali matawe nakhtindoa iyo hola o jisaye kupata raha Kasana hada Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi idha dhabahtu fa ahsinu dhibha wa idha qataltu fa ahsinu qitla. Thumma akhadhaha, hadi komake Mtume sallallahu alaihi wasallam tete iyo chisu icho, fa adja'ahu, hadi mleze iyo mbuzi omleze, yani thumma dhabahahu, hadi komake tinzile. Waqala, hadile Mtume sallallahu alaihi wasallam taina tindo bismillah, hadi bismillah Allahumma taqabbal min Muhammad, e moja taqabbala yani udhiya i ka Mtume Muhammadi wa ali Muhammad. Ali Muhammad yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ahliye o qarabaye au wantu wa Islamu wasilimilo, so kul so wantu wazungu hawaingili ayi muntu chadwa al Muhammad chiwayo hadila ali Muhammad, iyo maana maksudu al alu yani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam qarabaye au wantu wasilimilo ahlu Islamu chiwayo ihadila yani ali yopeke biduni yani umma apa isa ali wa min ummati Muhammad na ummati Muhammad, yani kasana da mbuzi ya kanda Mtume sallallahu alaihi wasallam atinziro yani ndake na ahliye au wantu wa Islamu qarabaye wasilimilo. Ya pili na ummati Muhammad au wantu watakutinza udhiya katika ummati Muhammad watindilile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini chwa idhukira ali yopeke tu bila umma huwa wonte wantu hingila hata ummatiye hingila chidhukura ali Muhammad yopeke chadoa bila ummati Muhammad huwa wantu wonte wanakingira ni ali ya Mtume hu kasani hada mujitu hadiya subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani wa yawma adkhilu ala fir'auna ashad an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna atba'i fir'aun. Alu yani maana ni atba' chiwawe dhukura ali yopeke wa atba'i wonte ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingila na kwanza jisio na kuonyezo. Sasa tena ali wa min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hadithi hii ina faida. Awalan yani na kwanzani hapa yani hadithi na kwanzani yani mashru'iyati al-udhiya, kwa hiyo udhiya ni mashruu na kwanza jisio na kwanza na hapa mashru'iyati ikhtiyari kabsh jisa kudorsata matawe na kudorsata mbuzi iyo mubli kudorsata urji yani iyo kumdorsata na kwanza na hapa mashru'iyati ikhtiyari اللون kudorsata iyo yani loniye kukwao mbuzi ni nyulusi lakini ina alama mimbani kake na magonjwa na kadhalika hola ya matoi kwao ni.